Na wasalimu tena vijana wangu, mtaniwa razi, mnihurumie kwa kuwa sauti ni itakuwa chini labda, kwa kuwa ni natoka kwenye salongo, nikasema nipumzie kidogo, nikakumbuka ya kwamba bado sijawasalimu. Na vijana nao salimu sasa ni vijana wa Sud Kivu. Huko ndio maeneo napenda kuongea na vijana, lakini maaudio zangu zinakwenda sasa mbali kabisa. Kindu nimesikia wameniita, huko Lualaba wameniita, huko Katanga wameniita, huko Profesa Tanganyika wameniita, wanasema na sisi tungependa tujue ni kipi tufanye. Nawaambia ninyi mungoje huko, tutafika. Niwaambia hivyo. Sasa napenda kuambia ninyi vijana, kwa kuwa nisikia kuna mtu yuko nasema ni Mfuliru yuko nasema oh, Rurambo wanadanganya eti wasoda wamekimbia. Hawakukimbia, tuko na wengine wamepanda wengi, tunapenda tufunge ile njia. Nimesikia nasema hivyo. Nikasema sasa vijana wangu msidanganyike, hauwezi ukafungia njia ya Sarambwe. Kama ni kutafuta njia kupita watapita. Kudhibiti Rurambo, bon, sijui kama nina Rurambo na nini, ninajua huko, lakini sione importance sana ya Rurambo ya kwamba tutatia kambi Rurambo tusa. Hapana, tunajua nafasi zetu ambazo ni za lazima sana. Rurambo ni kweli ni kwetu, lakini sio fasi ambayo unasema ni ya muhimu. Hapana. Ukasema tulifunga njia, sawa, na wewe ndio kazi yako, lakini unadanganyika uko unapoteza muda. But ya hii vita ni kuondoa Tshilombo kwa mazungumzo wala kwa nguvu. Nasema hivi, but ya hii ni kuondoa regime ya Tshilombo kwa mazungumzo wala kwa nguvu. Yaani hautafungia Uvira, sio nafunga Uvira, hapana. Uvira ni iko sasa hivi unaweka chakula ndani ya, uko na chakula mingi kidogo unakula, ingine unaweka ndani ya frigo. Uvira iko sawa vile ni baki tu, ni baki yetu, tunaweza ichukua kwa wakati wowote. Lakini diplomasia anasema muongee, muongee. Tunasema asante. Na hata Sange muondoke pale, muende kule mlikuwaka ile depuis le 5 Décembre ile mipaka ndio mnapenda hiyo eh. Ndio tunawasi sana muondoke hapo, muongee depuis zero, hakuna maongezi. Tunasema okay, tulinote. Kwa sasa hivi vijana wa Fizi, Itombwe sana sana na Uvira na wale wote wa Sud Kivu, nawaambia hii vita itaendelea hadi mwisho. Hakutawezekana eti tutasimamia njiani. Mmekawa? Hapana, kuna kukawa. Hatupendi kuacha adui nyuma. Ni lazima adui awe mbele yetu pahali pakuwa nyuma, kwa kuwa atatuoblige turudi tena tumtafute. Ndio maana unaona kwenda tunakwenda step by step, polepole hadi tutafika mwisho wa hii mabadiliko. Mabadiliko kila mara ninawaambia si kwamba ni kuja kuwaua watu. Sasa unaona watu wanaandikaga Muyaya, hey, les assassins, les assassins. Wao ndio wa assassin. Sio mbali hapa Uvira, sio mbali hapa Kamituga, sio mbali Shabunda. Kila siku watu wanakufa. Lakini sisi bandia naweza ua mtu, hiyo ni kweli, naweza wezekana. Lakini utasikia sisi soda njoo alienda na ua watu, naenda na ua watu, naingia mnyumba na ua sijui nini, haitawezekana. Hiyo haipo. Incident zozote zile zinaweza kufanyika, lakini utakuta ni mabandia wamefanya. Sisi tunalinda usalama wa population yetu, nafasi tunadhibiti. Sisi ndio government kwa sasa. Wale wenzetu ambao tuko tunapigana nao ndio leo ndio warebela hao.
Kwa kuwa hawafuate sheria, sisi constitution ndio tunatumikisha. Sisi tunatumikisha sheria zote za Kongo zote, lakini wale wenzetu ambao wako huko wametupa constitution. Kwanza walisema kuna mmoja ameichana kuna mmoja amechana constitution. Watu wa UDPS walichana constitution. Yani unapochana constitution unakuwa hauko tena hata rebelle, nadhani unakuwa sijui tunawaita namna gani, wako hors la loi. Voilà ce que les mots que je cherche. Au tunaowapigana pamoja ni sont de hors la loi, ni sisi tunaofuata sheria leo. Acha niwaambie kwamba tulitengeneza taxe za mpya au zile zile ambazo wenzetu walikuwa wanatumikisha, ilikuwa 560 taxe, tumerudisha 311, tulitosha 200 et quelques de taxes na tukashusha. Wakati kuna mafasi tumeshusha bei hii, unauzisha karanga, mtu wa nani wa environnement anakuja, mtu wa tourism anakuja, mtu wa culture et art anakuja juu asa anajipata yeye chef de division, naye anajipata mwa ile, ulipe wao watu watatu, wanne, watano, hata 10, hata zaidi ya 10, ulipe tax yao. Hiyo sisi tumekataa tax. Mtaanza kulipa tax moja kwa kila domaine ya commerce, taxe moja na mnailipia fasi moja, si kwamba huyu akuje, huyu anaingia, huyu akuje, huyu anaingia. Pana, tuko unicité de taxe, yani ni taxe iwe inalipwa, taxe impôt na ingine maredevance inalipwa na mtu mmoja. Unaipeleka kwenye banki, unarudia na karatasi, unaonesha yule mtu, hutampa pesa kwa mkono. Hiyo ingawa ingali na fasi fulani ambayo hakuna benki zingali inafanyika hivyo, kwa kuwa mtu iko Ijwi hakuna benki, huko Kasika hakuna benki, ukienda huko Kaziba, Luhwinja, Burhinyi hakuna benki. Inaweza wezekana mtu akazichukua mikono, lakini iko na obligation ya kwenda kuzipeleka wapi? Hapana kwa shefu aseme ni rapport, anapeleka ni ku banki. Angalia nchi ambayo tunataka kuifanya, na watu wanaofanya hivyo hawawezi wakashindwa vita hata siku moja, kwani wanapigania kweli na haki. Ndio maana nasema hivi, nisiende mbali zaidi kwa sasa. Vijana mtukute tufanye sisi sote hii mabadiliko. Vijana mtatukuta de 18 à 35 ans mnafanya kosi yenu. Wale ambao wana elimu ya juu zaidi, wale wa licencié, sijui mnaweza waita namna gani, wa bac 1, wa bac 4 nadhani, baccalauréat plus 4 ndio licencié wa leo. Uko ma informatique, uko sijui mathématicien, uko sijui nini, nendeni jeshi. Utafika unafanya miezi yako 6, unamaliza. Unapoingia una remplir formulaire, wanajua masomo yako. Mnapomaliza watasélectionner, wanasema hawa watu waliosoma hapa mwende cadet course. Cadet course ni kama tunasema école des officiers. Mnamaliza, unamaliza perfectionnement zingine, hawa wataenda ndani ya médecin militaire, hawa ni wa magistrat militaire, hawa ni wa sijui wanaoweza kwenda katika mécanique ya aviation, hawa wataenda katika ile mambo yote ya kisasa. AFC M23 ipo nayo, na wasikudanganya ni hapa hapa tu. Wengi wako nasoma nje kwa sasa. Je vous informe que majeshi zetu, vijana wetu wanaofanya kosi wengi wamekuwa nje sasa. Ni programu kwa kuwa hatuyakuwa na mwae nyingi ya kuwatuma, lakini wanakwenda nje. Wapi? Sikwambie ni wapi wanaenda, ni siri yetu, lakini wanaenda nje ya nchi kufanya kosi za kijeshi, donc des militaires ambao wa ujuzi zaidi wa kuweza kuendelesha jeshi la Kongo liwe jeshi la scientifique. Unaona leo haiko tu Kalashnikov na ni point 50 na ndio shida. Hii mambo ya madrone, mambo ya sijui ya kutengeneza sijui nini za kijeshi ni ninyi kesho.
Mkachelewa hapa Kivu, sisi hao tunaondoka tunaenda kama mbali nyingi, tutatafuta wa huko, ninyi itakuwa ni shida kuwa mnatuona tena. Tutaenda fundisha nao watu wa fasi nyingine, Katanga, Kasai, sijui wapi, hadi tunaona Kongo inabadilika, isifanane hivi na chakaa chakaa, isifanane hivi. Hiyo ndiyo bite yetu. Vijana msianze komaa na akili eti hapa kuna Wanyarwanda, tumeona Wanyarwanda. Hapana, mnaowaona ni Wakongomani wanaosema Kinyarwanda. Kwao ni Minembwe, kwao ni Bijombo, kwao ni Rurambo, kwao ni Kalehe, kwao ni Masisi, kwao ni Rutshuru, kwao ni Nyiragongo na Goma, na huko kote ni Kongo. Ukisema wao ni Wanyarwanda, sasa unatafuta tuambie Rwanda peleke vipande vyote? Hapana. Wana principe ya intangibilité des frontières hérité de la colonisation, ni principe ya Union Africaine na ONU mzima, haitawezekana. Hao watu wamejikuta hapo miaka na miaka na miaka, ni Wakongomani kama wewe na mimi. Lugha yake ya mama yake, lugha ya mama yake anazaliwa ni mwiriwe na makuru, leta chakula tok, hakuna. Na wewe ni Kibembe, na wewe ni Kirega, na mimi ni Kifuliru, naye ni Kinyarwanda. Anachokisema ni ndio lugha ya mama yake. Mkutane naye kwa jeshi, mseme Kiswahili wala Lingala, ile nawaangalia. Lakini anapokuwa kwao au akikutana na mtu anaye Kinyarwanda akisema Kinyarwanda, usianze kusema yeye ni Mnyarwanda. Hapana, hiyo inatuletea shida na kasheshe, na ndio inaleta vurugeni ya vita vya Kivu. Mwache hayo mambo, nenda jeshini, mkutane huko. Kama unafikiria bana sema tu Kinyarwanda, nenda na wewe uende ukaseme Kibembe jeshini huko, kiti nenda kasema. Kama uko 1000 mseme Kibembe inawaangalia. Lakini lugha la jeshi sisi AFC M23 ni Kiswahili. Kukomande yetu ni funga mguu, fungula silaha, nenda mbele, heshima mbele toa, heshima kushoto, heshima ni hivyo, ni Kiswahili. Bya lugha acheni ya malugha, semeni lugha, haiyakuwa shida. Sisi tunakubali watu waseme lugha zao, lakini muwe umoja. Nchi ni moja, inaitwa Kongo, na hiyo ndiyo we kabila yenu ni nyote Mkongomani. Basi kama kesho mtageuza mseme ni ninakuwa Zaire tena, wala mtahitaje, lakini hiyo taifa hili tulilo ndani la 2 345 000 km et 900, je pense que c'est comme ça, 900. Hiyo ndiyo kabila yetu sisi sote. Asante na washukuru, nimekwenda zaidi tena mbali zaidi. Hiyo ni mafundisho nitakuwa niyafanya kila juma, iwaingie ndani. Vijana, endeni katika jeshi, mwache kuzubaa. Revolution itaendelea. Hamuna nguvu za kuzibia jeshi letu, hamuna hizo nguvu. Asante. MUHIVWA NGWEBO G. Nadhani ni leo ni tarehe 1 mwezi ya 8 mwaka 2026. Asante sana.